Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumetazama mchezo wa kirafiki uliowakutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Mafunzo FC ya Zanzibar, timu ya kijeshi. Yes, ulikuwa ni mchezo safi kabisa ambapo Yanga wamecheza vizuri, timu ya Mafunzo FC wamecheza vizuri, lakini umekuwa ni mchezo ambao umekuwa na challenge kubwa kwa Yanga. Nadhani utakuwa ni mchezo ambao kocha mkuu Nasreddine Nabi atakuwa ametazama baadhi ya wachezaji ambao hawapati nafasi, mapungufu walionayo, lakini pia na wale ambao wanapata nafasi lakini leo wamecheza, ni kipi ambacho anabidi kukifanya kuendea michezo ijayo ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Tukiangalia umekuwa ni mchezo ambapo Yanga wanafunga lakini pia na ile timu inafunga. Ukiangalia timu yenyewe imeanza kufunga bao la kwanza mapema kabisa dakika 45 za kipindi cha kwanza, kisha Yanga wakaja kurudisha bao, na ukiangalia staili ambayo Yanga wamerudisha bao, wamerudisha simple simple sana, ni makosa kidogo ya mabeki na kipa, ndio maana Yanga wakarudisha. Ukija kuangalia bao la pili la Yanga nalo ni makosa ya mabeki wa timu hiyo, lakini pia na goalkeeper. Beki kamrudishia mpira goalkeeper, goalkeeper akataka kumchenga mchezaji wa kwanza, kisha akawa amempasia mchezaji wa Yanga Richard Ebenezer Makambo, so Makambo akafunga kiwepesi. Ukiangalia ni makosa makubwa, so si kwamba ni goli ambalo limetafutwa sana. Bao la tatu angalau kiasi naweza nikasema ndio bao ambalo lilikuwa ni zuri kwa sababu ni penalty, ni makosa ambayo yamefanyika ndani ya boksi kisha penalty. So tunaweza kuangalia magoli yote ya Yanga mawili yamefungwa kwa makosa ya kawaida, bao la tatu penalty. So ni mambo ambayo kiujumla naweza nikasema kwa kocha inabidi aangalie. Ukiangalia Yanga nao kufungwa mabao mawili yote ya uzembe wa kipa, kiasi fulani naweza nikasema Yanga ni lazima wajipange zaidi kuelekea michezo ijayo. Japo timu ambayo wamecheza nayo Mafunzo FC ni timu ambayo inashika nafasi ya 5 katika ligi kuu ya Zanzibar. Moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara mara baada ya matokeo ambayo yamepatikana dakika 90 ya mchezo wa kirafiki Yanga dhidi ya Mafunzo FC katika dimba la Azam Complex Chamanzi. Ameposti matokeo hayo na chini katika caption anasema hivi: ati Fiston Kalala Mayele anatakiwa na Real Madrid kwenda kucheza pacha na Benzema pale Bernabeu. Kwamba Fiston Kalala Mayele anatakiwa aende acheze Madrid akacheze pacha na Karim Benzema pale Bernabeu. Ukibisha kale nyanya chungu, bumbavu zako Kolo wewe. Unasikia anachokisema kwamba ukibisha kale nyanya chungu, pumbavu zako Kolo wewe. Anatukana upande wa Simba ambao wanaoitaga makolo, sijajua wanahusiana vipi na matokeo ambayo Yanga wameyapata. Na kupitia post hiyo kuna comment mbili pekee ambazo napita nazo, ni nyingi comment lakini napita na comment mbili. Anaitwa Oscar J Ala, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa E-Digital. Anasema hivi: Real Madrid ya Rufiji. Anasema labda akacheze Madrid ya Rufiji. Edo Kumwembe anasema hivi: leo kaona aibu kutetema, safi. Kwamba leo kaona aibu mchezo wa kirafiki ateteme, safi kabisa. Ni Edo Kumwembe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Wasafi Media. Hiki alichokisema Haji Sunday Manara akiwataja Simba kwamba ukibisha kale nyanya chungu pumbavu zako Kolo wewe. Kolo ni Simba, huwa anawaita Simba kwamba ndo makolo. Sijajua ameingilia vipi katika caption yake au matokeo ambayo ameyapata Yanga kwa siku ya leo. Utakuwa na maoni yapi kisa hiki alichokisema Haji Sunday Manara, zile comment mbili ambazo nimepita nazo? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.